Tuambie umeingiaje Kongo bila vibali?
Nimeingia kwa gari. Wewe unaweza kutoka Dar mpaka Kongo kwa miguu, halafu nyie watu wa migration bwana.
Hebu msikieni, anajibu kama yuko na watoto wake. Nitakupiga wewe.
Ninafika tu na ukamatwa, hamjui jinsi inavyoniuma. Sijakaa hata siku moja, nimeishia tu kuona vumbi la Kongo, hata hewa sijaivuta vizuri. Mshanirukia au mlikuwa mnanifuatilia kutoka Tanzania?
Jamani, nimeshawaambia mimi nimekuja kumuona ndugu yangu, nilipoteza vitu na wakati nafika huku nikapoteza mawasiliano yao pia.
Hivi ni macho yangu au Mungu nifundishe kunyamaza.
Tanzania si tunawapenda sana, tunawapenda, lakini nyie mnakuja bila vibali, ni vibaya, alafu mnakuja kujiuza.
Kwani huyo mzee naye kaja kujiuza?
Emi, usitake Kongo ijue undani wangu. Kila mmoja alale na matatizo yake.
Sema wewe mzee naye unahangaika, ngoja. Jamani, huyu mimi namjua, ni jambazi anatafuta Tanzania, mkimuua huku huku Tanzania tawashukuru sana.
Watanzania waache kufurahi kuliwa wewe. Unamaliza Watanzania kwa virus zako za UTI. Kama mnabisha ingieni hata Instagram. Andikeni UTI_TZ itakuja akaunti yake huyo mbugulo kulimbwa. Eti huyo mzee kaja kujiuza. Nauza nini huku? Ujinga au kipara? Jiheshimu. Mimi sio vidole juu. Siridi yangu iko pale pale. Haingizi vitu na zaidi ya kutoa vitu, tena vitu vikubwa kama na kulaga shamba la miogo. Labda niwasaniwe kitu. Angekuwa ni mtu mwingine memkamata tofauti nao, labda ningemtetea, ila kama ni huyo wekeni ndani, kaja kudanga na mjua A to Z mpaka saizi yake ya nguo ya ndani. Mpo hapo he, yani migration members, acheni ni wajuze kiufupi, juze kiufupi. Anaitwa Emi. Hivi kwanza mnajua maana ya Emi? E eneo, M maalum, M ya pili magonjwa, Y ni yote yanapatikana huko. Nilikuwa na hela na makochi na gari na TV kiwanja, nikaichanganya kupendana naye. Mayo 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 mayo, penzi lina wiki mbili. Nishafukuza kazi, nikaanza kuuza vitu vya ndani vyote niliuza mpaka nikauza mpaka akili. Angezidisha wiki mbili, wewe nakwambia mimi na yeye kwenye mapenzi yetu nilikwenda kuuza fio kwa 50,000. Nilikuwa nishaanza kukauka, miguu imebaki vidole na visigino, nyama imeingia ndani. Ushaona binadamu nyama zimeingia ndani, kidakatonge kinaonekana kama komeo la kuingilia chooni. Hata nikiimeza mate wasikia sauti ya kolomeo kama bunduki na jikoki. Nyie hamuogopi? Alafu mwenzangu anatoka mashavu, kisonono kimeshageuka vitamini B kwake, anang'aa juani. Ukikutana naye unasema mwanamke si ndio huyu? Kumbe kaswende na meremeta, akaona Watanzania wameshamsanukia, akaja kuua Wakongo bila kumzuia huyo, ataenda kuua Wakongo ashinde ukatia kwenye majukwaa anavyopenda mapedeje. Mimi najua pedeje, kumbe nguo zangu ni kubwa, nilinunua tangu 2009 za ukuwa nazo nguo kubwa haichaniki, itachanika saa ngapi kwenye mwili na nafasi?
Emi, ulituma ulopoke?
Hapo ni kweli kutuma ulopoke.
Muone na macho yake kama kahaba, kaona pochi ipo wazi na hiyo shape kafisi ajikuna kwapa. Kila mmoja na business zake mjini. Kama nimekuja kudanga wewe na kuhusu nini? Nyasambwe mbwenye wewe. Ehe, wewe between my mahojiano ya basi Nairobi si taarifa za uongo. Mimi jambazi nishakujambazikia lini? Mwalikigo mwenyota ya kungudu umenifyonza mali zangu alafu kiatu. Na nyie migration, mimi ni Mtanzania. Kama mnarudisha kwetu mnirudishe, kama nifunga mnifunge. Hamu ya ukaa Kongo ilishaisha. Kama Israeli yupo huku, sitaki kuona vifo vya watu, nirudisheni kwetu.
Madamu, hii moto inaongea, nimeshampigia dereva ikuje na gari tuwapeleke mpakani warudi kwao.
Mimi nitaondoka kesho.
Tutaondoka wote na bwana, tuondoke wote mpaka unafika mpakani huna damu, nishakukausha kwa maneno.
Kaka, naomba na dirishani najisikia kichefuchefu.
Wakati unakata tiketi ulisahau kama unatembea na kichefuchefu. Sasa jichanganya, nifunulie mdomo wako nimwagie mabaki yako, nitakutenganisha taya.
Ila kaka uwe na huruma basi.
Usiniongeleshe, tuko mbioni watu kushuka wakali na kujisaidia. Naweka shuke, kamaliza kichefuchefu chako chote, tusumbuane njiani.
Hivi nikisema nisisimame utashuka wewe?
Nishuke niende wapi? Hutoona na chimba wala kuchimbua dawa, sijanywa wala kula, napeleka nini nje? Na hii ni ngoma mpaka mwisho wa gari. Kazi kwako mama kichefuchefu. Eti usiposimama utaacha kusimama tangu tuanze safari, ni mijuisi tu. Usisimame upasue kipofu, la sivyo msaada nitakaokupa nitafungua kioo, utatoa kiuno nje na ujisaidie, na usinimwagie punje zako za UTI. Sasa ziniguse hizo punje za UTI, nitakunyofoa loki ya hisia. Naweka kwenye begi naondoka naye. Upo nyonyo, safari njema.
Nawe pia. Jamani, Yombo, umebadilika, inaonekana una hela wewe. Mwadela baba.
Mwakijola mama,
Mwakijola.
unauliza wajinong'oneza,
Basi mimi niondoke.
unazikiwa wapi?
Kwa heri.
Kijiji chenyewe kimezubaa kuliko zamani. Baada ya nyumba ziongezeke, ndio nyumba zimepotea. Huyu naye katokea wapi?
He, we Yombo, mambo. Yaani nimeambiwa na Susi umekuja. Nikaamua kukukimbilia, umependeza jamani. Na umekuja kunioa si eti?
Hivi we naye umechomoka ulipochomokea kama mshale, hatujasalimiana vizuri, ushanitutika kitanzi cha ndoa. Nikuwe nikupeleke wapi? Umeshinda kunyosha Kiswahili, utamnyosha mwanaume wewe? Eh, uliniambiaga wanapenda mtu mwenye baiskeli, kwa hiyo ulivyoambiwa nimekuja ukanikimbilia. Uliambia kuja na baiskeli. Miaka yote hujampata mwenye baiskeli mwenzako. Watu wanaomba kuolewa na wenye magari mjini, wewe unaomba kuolewa na mwenye baiskeli kijijini. Wewe na baiskeli ya kazi gani? Na hiyo shape kama kiazi kitamu kinanuka tu kisamvu. Kwanza kwa taarifa yako, sielewani na maex na unipishe. Nipishege mimi. Kujifanya unapenda baisikeli, kumbe mwanaume wako wa kwanza aliye kugonyoa mlango wa fahamu wa asili ni baisikeli. Una mwanamke anaendesha baisikeli tatu Mwanza. Acha kuongeza mchana.
Nakwambia Yombo kafika, ila hajaenda kwao. Nakwambia kale kadada kalikoolewa na baba yake, sijui kama wataelewana. Kana mdomo kale.
Hadi hadi humu wamo kweli. Yaani aibu kweli, kutoka mjini unakuja kijijini unafikia nje.
Karibu.
Na sura ngeni. Mwenye nyumba katoka au alishauza? Maana naye akili yake ni mimi tu, sema kazeeka.
Mwenye nyumba ni ule ule, sema shida yako.
Kwani mpaka nikwambie wewe? We nani yake kwanza? Alafu mzee, yaani watu wanaagiza mabegi tatu vijijini, anaagiza mjini.
Koma wewe, mimi sio begi tatu wa mzee Manumbu. Mimi ni mke wa mzee Manumbu, yaani mama mwenye nyumba.
Unasemaje? Na umeolewa lini?
Unaniuliza kama nani au maagizo ya baraza la wazee kuja kumletea mafao mzee Manumbu? Kama yapo mletee, mimi yamefika sehemu salama.
Nani dada? Kabla sijaongea chochote kibaya, unijui sikujui, mpigie mmeo mwambie Yombo kafika.
Simpigii. Utakujaje kwa mtu hana taarifa na wewe? Kwa makamo yako hayo ulionayo mpaka mnataka kuonana naye, naona kama mnataka kulingana uzee, itakuwa ni kaka yako. Na alishaniambia kakaka ishakufa, sijui nani yake. Na naona tu kama unanichosha, na ingia zangu ndani, msubiri akirudi ingia naye kama ataukumbuka.
Dada, ushai kuparalyze hisia?
Yombo,
Present.
nadhani sura yangu sio ngeni machoni kwako.
Si mganga wa kijiji na asiye kujua. Wakati watu wanawahi kukalili uchawi kuliko maandiko, utaacha kuwa famous.
Inatakiwa urudi ulipotoka. Wewe umefika tu, mizimu imenionyesha utasababisha tukose mvua kijijini na vitu vya muhimu, hivyo unatakiwa uondoke.
We naye mganga umepagawa eti niondoke niende wapi? Wewe unaijua dawa unaisikia kwenye redio. We upo tu kunakula jua tulivu, unajua jua la dawa wewe. Na ukaambia mizimu yako inikome. Ndio kwanza nimeingia kijijini najifanya najua sana. Kama imeshiba matembele ya mashamba ya kuzimu na ugali wa majivu, waambie wakanye walale. Wasinizoee mimi, nimezaliwa hapa na nimeingia kitovu changu. Sasa mizimu yako iambie izimuke na mambo yake. Mambo yangu wayaache, yatawabana, ni hayawatoshi.
Yombo, umefanya nini? Umeharibu kijiji.
Jaribu kijiji. Ushawahi kuyatimba? This time umeyatimba. Bora ungelamba haja ya mtoto, hii umelamba ni nya mtu mzima. Bana uombi comment buku. Taweka wakitaka clip, lakini sijawahi kujisikia hivi ninavyojisikia. Mungu wangu.